Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa umbali huu umetuleta. Asante kwa kila neema ambayo umetuonyesha tangu mwanzo wa mkutano huu. Tumekutana tena leo hii tukitamani utuonyeshe njia. Ligeuze neno lako liwe nuru ili tupate mwanga wa kutusaidia kupiga hatua. Tuwezeshe neno lako liwe uhai na uzima, ili chochote tutakachokipokea kiweze kutujenga tena. Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako nikikuomba uwe mwalimu, ulifunue neno la Bwana na umfunue Kristo kwa kila mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mmoja aseme amen. Namshukuru Mungu amenipa nafasi tena ili nisimame mbele yenu katika mwendelezo wa hili somo la ukuaji wa kanisa. Vile vile namshukuru sana mtumishi wa Mungu Bishop Dickson ambaye ametuamini. Sio rahisi kabisa mtu kukuamini na washirika wake, kukuamini na marafiki zake. Ni mtu ambaye amekuweka katika viwango fulani vya moyo wake. Nashukuru sana familia yake. Usituone wengi wetu hapa hatuishi hotelini, tunaishi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona vile tulivyo, tungekuwa kuna shida tungekuwa tushalalamika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tukija, sijui sasa hapa imekuwa shida kwa sababu nikija nikitafuta hoteli ninatafuta hoteli iliyo na viwango hivyo. Sasa tayari imekuwa shida. Nashukuru sana wametulinda vizuri. Nashukuru sana kwa walionitangulia katika masomo ya kwanza. Pastor Carlos ni mwalimu wangu, ananifunza vitu vingi. Ameongea vitu vya muhimu sana ambavyo sijui mchungaji kama unavipata, lakini vitu vya muhimu sana. Jana ninapovipata naviandika. Naviandika kabisa. Jana alisema kitu cha nguvu sana. Alisema utukufu ambao Musa alikuwa nao, watu walikuwa wakimuona wanamkimbia, kwa sababu ule ulikuwa utukufu wa Agano la Kale. Utukufu ambao Kristo ametupatia, watu wakituona wanatukimbilia. Alafu mapepo yaliyo ndani yao ndio yanaowakimbia. So ukiwa mchungaji watu wanakuona alafu wanakukimbia, ujue unatumia utukufu ule wa Musa. Hicho ndio nilichojifunza Carlos. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka kubwa zaidi ambaye nimeipata, so najiadjust, watu wakiniona wasinikimbie. Nikiona wanakimbia nitarudi kwa magoti. Nashukuru sana Pastor Molel. Pastor Molel nimeanza kumuita mara mingi sana akifundisha ministry ethics. Lakini alichowafundisha leo hajawahi fundisha kwangu hata siku. So mnapata, na nimemwalika tayari. Nimemwambia mwezi ujao yeye na Carlos. Mwezi ujao, yani ni impromptu. Nimeshawapigia simu watengeneze kalenda. Nataka, na nimemwambia sitafute notes zingine, hizi hizi alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Pastor kwa kila ambacho umetufundisha cha muhimu sana ambacho kitatusaidia. Leo hii nataka niendelee kutoka mahali nilipopaacha. Na leo nitaenda kwenye somo lingine. Kumbuka ni ukuaji wa kanisa ambacho tumekuwa tukijifunza. Na leo nataka nikufundishe jinsi ya kutunza, retaining members in your church. Jinsi gani unaweza ukawa na washirika wakakaa, washirika wakadumu. Kuna mikakati. Kwa kweli hii nitakuambia kwa ukweli kabisa, hii haitumii sana maombi. Hii inahitaji sana hekima. Na kabla sijasema hayo, nataka unisikilize kwa umakini kidogo hiki kipengele ambacho naenda kukupatia. Kanisa huwa linakuwa na vitu vitatu. Ili kanisa likue, linahitaji vitu vitatu. Na kwa sababu hiyo, mchungaji, unatakana ubalance. Ukiegemea kimoja, kanisa litakuchenga. Kanisa linakuwa na upako, linakuwa na kibali, alafu linakuwa kwa hekima. Tarudia na nitakuonyesha maandiko. Ili kanisa likue lazima uwe na upako, the anointing. Alafu lazima uwe na kibali. Alafu lazima uwe na hekima. So mara mingi kanisa litakupa shida kwa sababu Ulichoenda nacho ni upako tu, utakuwa frustrated. Sometimes wengine alichonacho ni ana kibali tu, na wengine unapata alichonacho ni hekima tu. Pale kanisa litakuchenga. Upako utaleta watu. Upako unaleta sana watu, kwa sababu upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye inaguza maisha ya watu. So wanakuja sana kwa sababu wameona upako. And then kibali kitawatunza watu. Favor keeps them. Kibali kinaongelea kuhusu mahusiano. Una relate namna gani na watu, jinsi unavyo mahusiano yako na vijana, mahusiano yako na wababa, mahusiano yako na wamama, mpaka mahusiano yako na watoto. Naongea kuhusu relationship. Ndio sababu kibali kazi yake kubwa sana ni kufungua mioyo ya watu kwako. So inakupa nafasi ya kurelate. That's why ukiwa mchungaji ambao una upako sana, lakini wewe ni mkali kupitiliza, watu wanashindwa kurelate na wewe, hawawezi kukaa. So Mungu anakupa kibali kwa sababu ya mahusiano. Alafu kibali kinaleta kitu anaitwa reputation. Unakuwa na jina nzuri, sifa nzuri, sifa njema sana. Watu wanakusema vizuri, au mchungaji mzuri sana yule. So hicho kinasababisha watu wanajisikia kukaa na wewe. But hekima inakupa mkakati, strategies. Hekima ndio inayokufanya uwe na mipango ambayo itapeleka kanisa mbele. So mara mingi hekima inatumika sana kuimarisha kanisa na kulitanua kanisa. So unaweza ona mahali umefeli tayari. Hekima itatumika katika kuliimarisha kanisa, to establish the church. Alafu inatumika katika kulitanua kanisa, kwa sababu hekima inakupa mikakati. Kanisa halitanuki kwa upako, kanisa linatanuka kwa mikakati. Hiyo ndio itakusaidia ujue ni vipindi gani vya kuweka. Hiyo ni hekima itakupatia. Hiyo ndio itakusaidia ni mahali gani pazuri pa kuataka. Na hicho ndio unachoona Yesu kabla hajaanza huduma yake alianza kuimarika katika hivyo vitu vitatu. Luka sura ya 2 mstari wa 40 na mstari wa 52. Unaona Yesu anacheza na hivyo vitu vitatu licha ya kwamba ni mwana wa Mungu. Anacheza na anointing, anacheza na favor, alafu anacheza na wisdom. So mchungaji utajisikia kunyanyasika sana kwa sababu una upako. Matokeo yake watu wanajaa, ndani ya miezi miwili hawapo. Wameshindwa kupata jinsi ya kurelate na wewe. Walipojaa wewe ukaenda ukatafuta mabouncer kama 20 wakulinde, watu wakashindwa kukufikia, ukaanza kulipisha ili wakuone, wakashindwa kukufikia. Then wanapokuja wanachukua muujiza, wanaondoka, wanarudi kwa makanisa yao. What you lack ni favor. Jina lako linaanza kuwa mbaya, wewe mchungaji analipisha, you've lost favor. Au Mungu alikupa mafuta na akakupa kibali, lakini huna hekima. You don't have the wisdom. So unapata kanisa lako halitanuki. Katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40, saidia kulipata ile andiko. Luka sura ya 2 na mstari wa 40. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. He waxed strong in the spirit. Yaani aliendelea kutanuka katika neema. Alitanuka sana katika upako. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu Biblia inaendelea, anasema yule mtoto, unaona ni mtoto, akakua, akaongezeka kwa nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. So unaona hapa mafuta yapo, hekima ipo. Ukienda mstari wa 52 unamuona jinsi Yesu anavyotaka kuendesha huduma yake. Mstari wa 52 anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hiki ni kibali. Alikuwa na kibali na Mungu, yani anajua jinsi ya kurelate na Mungu wake. Kibali kinaongea sana kuhusu mahusiano. So alijua jinsi ya kurelate na Mungu wake na akajua jinsi ya kurelate na watu. That's why uliona rundo kubwa la watu linamfuata. Akikutana na watoto anachukua.
Anasema leteni watoto wadogo kwangu. Sasa hata watoto walikuwa wanampenda. So ibada yake akiifanya, unaona watoto wanalia, mami mimi nipeleke kanisani, nataka kwenda kuonana na Yesu, kwa sababu ya mahusiano. Akienda kwenye mikutano anasema hawa watu hawezi wakaondoka hivi bwana. Tumefanya mkutano mkubwa, lazima wale. Hebu waambie wakae chini. And then unaona hekima, anawapanga. Hachukui tu mikate akarusha. Akasema mko hapa. Niliona mzungu mmoja amekuja kufanya crusade kule Mwanza, akawa na peremende anazirusha. So watu wanagongana kweli. So watu wengi wanazuia watoto hao wasiende. Lakini Yesu anawaketisha. Biblia inasema aliwaketisha safu safu, 50 50. Analisha hawa, analisha hawa, analisha hawa. Ni crusade gani ambayo ulishawahi enda ukapata mnapewa mkate na samaki? Hata kama nimeshaokoka, nina uwezo wa kuokoka tena. Sasa crusade ya samaki na mkate, alafu wanakupa unakula na inabaki, wanasema waweke kwa vikapu, alafu wanatangaza wanaenda kufanya crusade nyingine. Mbona nitaenda huko? Unaona mahusiano ya huyu jamaa? Bwana Yesu asifiwe. Hii yote alikuwa na that's why mchungaji, kinachokutesa sana hauja balance. Kanisa lina mahala pa upako kuleta watu. Kanisa lina mahala pa kibali. Wale ulioletewa ujue jinsi utarelate nao. Uingie mmoja mmoja. That's why wanasema tengeneza kanisa lako liwe kubwa sana la kubeba kila mtu, lakini ndogo sana la kujali kila mtu. Hiyo ndio hekima. Yaani tengeneza kanisa lako ni kubwa sana, moshi yote inaweza ikasali hapa. Lakini moshi yote ikisha kuja, hebu litengeneze pia liwe ndogo sana. Ndio nataka nikufunza hapa. Liwe ndogo sana ambayo litajali kila mmoja atakaye kuja hapa. Sasa kutengeneza hilo kanisa liwe ndogo sana kutoka kwa ukubwa, hiyo sio swala la upako. Hilo ni swala la hekima na kibali. Ili ufanye kila mmoja ajihisi ya kwamba ana baba, maskini kwa tajiri. Wajihisi ya kwamba jamani, sisi mnasali wapi? Sisi tunasali MTBC. Kwa nini? Huyo mchungaji bwana mzuri. Yule baba hata ukimpigia simu saa ngapi utampata tu. Yale ni mahusiano. Na hiyo sio swala la mafuta, hilo ni swala la kibali. Now tusonge mbele kidogo, nikusaidie hapa vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia. Tunapoongea kuhusu hekima, hekima ni ile ambayo yani Biblia inasema katika Mithali sura ya 9 mstari wa kwanza, huwezi ukajenga huduma yake ikajengeka pasipo hekima. Sasa Mithali 9 na mstari wa kwanza anasema hekima imejenga. Hekima haikusanyi, hekima inajenga. Anasema hekima imejenga nyumba yake. Anasema hekima imejenga, umejenga nyumba yake. Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Hii ni kuimarisha huduma yako. So usipokuwa na hekima, kuapply hekima ambayo itakupa mikakati inayofaa. Ukiona mtu fulani ambaye ameitwa na huduma yake imeimarika na bado inaongezeka, anacheza na hivi vitu vitatu. Anajua ni wakati gani wa kutumia upako, ni wakati gani wa kutumia kibali, na ni wakati gani wa kutumia hekima. So this man hachoki kufanya huduma. Anafanya huduma yake kwa njia nyepesi sana, kwa sababu anajua ni wapi pa kuchezea. Sasa wewe tatizo lako kila kitu ni upako. Na kinachokufrustrate, watu wanakuja lakini hawakai. Nadhani hilo swali niliuliza jana. Watu wanaingia hawakai. Tatizo ni nini? Mahali pa upako, upako umemaliza kazi yake. Sasa hapa unatakikana uingize jembe la pili ambalo ni hekima au kibali. And then uje uingize tena na hekima ya Mungu. Ukiweka hivi vitatu, huduma inasonga. Nao nisikilize. Hakuna kitu kinaweza kutesa mchungaji kama watu wanaingia kanisani na wanaondoka. Kwa sababu kusudi la Mungu ni watu wanaokuletea wakae. Hilo ndio kusudi Mungu analo. Mungu haletangi wapita njia. Hapana, Mungu anataka watu wakae. So Mungu amekupa wewe na mimi jukumu la kuwatunza hawa watu. Actually hii ni ya kwako. Ukiiona vizuri utaiona katika Yohana 18 na mstari wa 9. Yesu analiongelea. So hata alipomtuma Yesu, sio Mungu atakufanyia wewe. Anakutegemea wewe ufanye. Kitabu cha Yohana 18 na mstari wa 9, ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa Sikumpoteza hata mmoja wao. So hata Yesu alichukua jukumu la kuwatunza watu, alikuwa makini sana na watu ambao alipewa na Mungu. Sasa unaona hata Yuda, licha ya kwamba Yuda sio mwaminifu, lakini Yesu alimpa majukumu ili aweze kuhakikisha kwamba huyu mtu hapotei kabla ya muda wake. So alijua jinsi ya kutunza hao watu mpaka wafike mahali ambapo wanatakana wafike. Na ndio hekima ambayo nataka tujifunze hapa leo, ili tujue ni jinsi gani tunaweza kutimiza. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya njia. Na hiki ninachokufundisha, hizi njia, mtu wa Mungu, nitakuwa muwazi sana kwako. Hizi ndio njia mimi nazitumia. Ni njia ambazo nimejifunza, nyingine ni njia ambazo nimesafiri, kwa sababu na mimi nilikuwa kama wewe. So ilibidi nisafiri niende kuzitafuta. I remember miaka 6 iliyopita nilienda darasani kwa Dag Heward kukaa chini nijue, Bwana, nifanye nini hapa? Mbona kanisa halikui, watu wanakuja na wanaondoka. Nina washirika wapita njia wengi sana. Nifanyeje? Na nilikaa darasani kabisa nikifundishwa wiki nzima, kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. By the time nilitoka ndani ya miezi miwili, kanisa lilikuwa limeongezeka, na baadhi ya watu ambao niliwapata wakati huo wapo kanisani mpaka leo hii, kwa sababu nilijifunza vitu ambavyo nilijua okay, hivi ndio vinaweza kunisaidia. So na kufundisha sio vitu ambavyo tu nimevisoma kwa vitabu, na kufundisha vitu ninavyoviishi na vimefanya kazi kwangu. But uzuri, sikufundishi theory, na kufundisha vitu ambavyo viko backed na maandiko. Njia ya kwanza kabisa ambayo itafanya watu wakae kanisani kwako, lazima uangalie kiwango cha ujumbe wako, the quality of your message. Utaweka wainjilisti wako kwa hali ngumu sana brother, ngumu kweli. Wanaenda nje mtaani, wanaalika watu, washirika wanaenda wanaambia watu, njoo tu usali kwetu hata siku moja, usali tu hata siku, msikilize tu baba. Lakini baba ambaye wanaleta hawa watu, kiwango cha ujumbe wako ukoje? Wanapokaa pale, kila ambacho wanasikiliza hakina kitu chochote cha kuwaketisha. Kazi yako kama mchungaji, kama unataka watu wakae, jihoji na uangalie quality ya ujumbe wako. Kondoo wa Mungu wana amri moja wamepewa. Kondoo ambaye ni watu wake. Biblia inasema sisi ni kondoo, we are the sheep of his pasture. Watu wake na kondoo wake tuna amri moja. Wameambiwa ndani ya nafsi zao, ukipata majani ni mabichi, lala. Ukipata majani ni ya njano, ondoka. Si kama naeleweka hapa? Hiyo ndio amri iliyoko katika ulimwengu wa roho. So kondoo yoyote hauwezi ukamzuia wewe kuondoka. Akipata majani ni mabichi, akiondoka, hiyo ni hukumu juu ya kichwa chake. Uliondokaje pale? Una matatizo. Ameambiwa ukipata majani ni mabichi, lala pale. Unajua maana ya kulala? Jisahau. Yaani atasahau ya kwamba hata yeye mwenyewe ana matumizi na hela yake, atakupa yote. Atajisahau ya kwamba ana mme, atataka atumike tu pale. Atajisahau ya kwamba wewe ni mkubwa kwake. Atajisahau, atakuwa anakuita tu baba, dadi. Majani ni mabichi. Majani yakishakuwa njano, hata ukimpa cheo anaondoka. Zaburi 23 na mstari wa 2, nisije ukaona nasema la kwangu. Zaburi 23 na mstari wa 2, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Tena hata sio yeye mwenyewe analala, analazwa. Mungu mwenyewe anamwambia lala hapa, nitakwambia siku ya kuamka. So wewe kazi yako ni kuhakikisha, wewe kazi ulionayo ni kumwagilizia majani yako, kuyatunza majani yako yawe mabichi saa yote. That's why mchungaji, hata kama unasafiri, nimesafiri niko hapa, lakini kwa begi yangu nina vitabu sio chini ya 6. Najiandaa ibada ya Jumapili. Kwa nini? Majani yakiwa njano sitawalaza. Nitakuwa nimefrustrate hata grace, neema ambayo iliwaleta nitakuwa nimeitesa. Watu waliowaalika nitawatesa. Kila unapofungua kinywa mchungaji, lazima utoe point. Sio kufungua kinywa tu kwa maana uwezo wa kufungua kinywa kipo.
Maneno yako kama mchungaji ni tofauti kidogo. So anytime unafungua kinywa, kuanzia kichwa cha somo lako, mtu anaandika. Kuja sende utangulizi, ujumbe una jinsi unavyouandaa. Unaandaa kichwa, unatengeneza utangulizi. By the time unamaliza introduction, unaona mwenye hakuja na kitabu na kalamu amekuomba, samahani nisaidie karatasi pale. Amekaza mkanda, yule haondoki pale. Nikwambie tu kweli, nasema hili kwa unyenyekevu sana. Ni hatari mshirika wako aje asali kwangu. Sidhani kama atarudi. Haswa kama haumulishi, yule ameenda. Kwa sababu yani lazima ujipange na ujumbe. Mpaka kwenye vipengele vyako unawaambia nini? So unakagua kabisa ndani na nje. Ndani ni Roho anasema nini? Nje unaongea na akina nani? Lazima uangalie kondoo wako unaongea na akina nani. Huwezi ongea vitu vya kitoto kwa watu wazima. Huwezi ongea vitu vya kipuuzi kwa wasomi. So lazima ujipange vizuri, hata kama shule ilikupita kushoto, kaa ni kama unayo kulia. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Ujumbe wa mchungaji una vitu vitatu. Hivi ndio vinatengeneza munyu wa ujumbe wako. Number 1, ujumbe wako unatakikana uwe sweet, mtamu. Number 2, ujumbe wako unatakana uwe soft. You know, sweet, swift, sorry, swift. Swift ni kwamba mfupi. Ujumbe unatakana uwe mtamu, alafu uwe mfupi. Alafu number 3, ujumbe wako unatakana uwe powerful. Hiki ndio kinachotengeneza ujumbe wa mchungaji. Una ujumbe ambao ni sweet. Sweet haimaanishi maneno ya kudanganya watu. Hapana. Sweet maana yake ni kwamba ujumbe ulionao unaguza mahitaji ya watu. Ndio maana ya ujumbe mtamu. Ujumbe mtamu sio kuongea vitu ambavyo sio. Hiki unachohubiri kinaguza maisha ya watu kweli. Tulifundishwa kwa Bible school nikiwa darasani. Yule mchungaji akatuambia, Thomas Aremo, alikuwa anatufundisha kuhusu ukuaji wa kanisa. Akasema kuna maeneo ambayo utatumwa, hao watu hawajawahi ona barafu, hawajawahi ona theluji. Wanaita theluji? So huwezi ukasema nyeupe kama theluji. Hawatakuelewa. Hawataenda na wewe. Lakini ni watu ambao wanapenda ugali. So unawaambia nyeupe kama unga ya ugali. Ni rahisi sana kurelate na wewe. Lazima uwe na kitu ambacho watu wanarelate nacho. Sometimes mchungaji unahubiria watu ambaye yeye kwa umri alionao, the highest ameenda ni kuambia ndege bye bye huko juu. Hajawahi ingia ndani ya ndege. Lakini wewe unataka kumuongelesha kuhusu cockpit. So anaulizana cockpit ni nini? Huyu anamwambia hilo ni pepo fulani hivi ambalo linaruka juu ya vichwa vya watu. Umewapoteza wote. Lakini una uwezo wa kutoa mfano wa maybe bodaboda, bajaji, utaenda nao. Ujumbe wako lazima uwe very very sweet. Unaguza mahitaji ya watu. Angalia jinsi Zaburi anaueleza huo ujumbe. Kiangalia Zaburi 45 mstari wa 5. Anasema mishale yako inagonga mioyo za watu. Huu ndio ujumbe wa mchungaji ambao uko very sweet. Zaburi 45 na mstari wa 5 anasema mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo mioyoni mwa adui za mfalme. So lazima uwe na ujumbe ambao unalenga mahitaji ya watu. Relate now. Acha kuongea ni kama mchungaji unaishi kwa juu ya mwezi. Ongelea vitu ambavyo watu wanavipitia, vitu ambavyo wanaweza kurelate nao. Washirika wako wanakufa, wewe unataka kuhubiri kuhusu unyakuo na wanakufa. Uhitaji kuongea unyakuo, ongea jinsi ya kuondoa roho ya mauti. Watarelate na wewe very fast. Washirika wako wanapitia hali ngumu sana ya kifedha, wewe unawahubiria kuhusu uamsho, na ana watoto ambao hawajaenda shuleni. Hii ya uamsho ujue ya kwamba atalala moja kwa moja. Lakini mfundishe jinsi ya kuvunja nira ya ugumu wa kifedha. Hakuna atakayelala pale. Yaani kila mtu yuko hivi, hiyo ndio ya kwangu. Wanajaribu kumgusa, anasema samani.
Anataka kukusikia. Ni nini? Mishale yako ni mikali. That's why Biblia inasema kila mchungaji lazima ujue hali ya kondoo wako. So you are not just a pastor huku juu ambaye umejitenganisha na watu. Hapana, ni mchungaji ambaye unacheki hali ya watu wako. That's why katika Winners tulikuwa na karatasi ya counseling. Na hiyo karatasi ya counseling tulikuwa, ukiwa mchungaji msaidizi, hii karatasi tulikuwa tunaitumia wiki nzima, and then ikifika siku ya Ijumaa tunaisubmit kwa mchungaji mkuu. Na kwenye hiyo karatasi wanajaribu kujua wewe uliyekuja counseling shida yako ni nini. So ikifika Ijumaa tuna analyze kujua shida za hao watu ni nini. So hata maombi tuliyokuwa tunaomba, tunaomba kulingana na shida za hizi forms ambazo tumezipokea. Watu wanaumwa, pastor. So unajaribu kuwasaidia kuwatoa mahala walipo. Then ujumbe wako lazima uwe powerful. Maana ya powerful ni kwamba ni ujumbe ambao umewezeshwa. Maana yake usiwahi simama kwa madhabahu kwenda kuhubiria watu kitu ambacho haujadumu mbele za Bwana kukiombea. Anasema aketie mahali pa siri pa Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wa Mwenyezi. Ujumbe ambao umeuketisha katika uwepo wa Bwana unakuja na uvuli wa uwepo wake. So neno moja ambalo unaliongea linakuwa multiplied, linakuwa kama maneno matano. Na unaona huyo mtu anasema, mchungaji ulinihubiri bwana. Ulinihubiri. I see, ni mimi ulinisema kabisa. Why? Ni ujumbe ambao ulidumu katika uwepo wa Bwana. Nataka nirudie nilichosema jana. Anytime unaposimama mbele ya watu na ujumbe ambao hujauombea, ule ujumbe unaongea na vichwa vya watu. Ujumbe ambao unaongea na vichwa vya watu unawapa mawazo tu. But anytime unaposimama mbele za watu na unawahubiria kitu ulichoombea, ule ujumbe unaongea na mioyo za watu. Mabadiliko ya mwanadamu hayafanyiki kichwani. Mabadiliko ya mwanadamu yanafanyika moyoni. Once moyo wake umegeuzwa, maisha yake yatageuzwa tu. So kwa nini kanisa halitakuwa unatoa ujumbe ambao haujauatamia? Kumbuka kuku anaatamia yai na linabadilika linakuwa kifaranga. So una uwezo wa kuatamia ujumbe wa mtu ambao uliusikia kwenye kanda na ukaugeuza ukaja ukawa unabii kwa mtu fulani. Because of this concept ya kuatamia. Una muda gani ambao umedumu na Mungu katika ujumbe ambao unaletea watu? Alafu ujumbe wako namba 3 unatakana uwe swift. Ujumbe ukiwa mrefu sana, watu hawatapokea na hawatakaa kanisani kwako. Lazima kuwe na kiwango. Nisikilize, kwa sayansi ya mwanadamu ndio hii. Mwanadamu yoyote akili zake zinaweza concentrate ikienda sana dakika 45. Baada ya dakika 45 ikipitiliza itafika lisaa. Anything beyond lisaa moja amekaa tu na unaongea, hivi vitu unavyoongea baada ya lisaa vinaanza kufuta vile vingine ambavyo uliongea. So anatoka ibadani amechanganyikiwa kuzidi alivyoingia. Na ndio sababu kwenye program mara mingi unapata watakupa lisaa. Wakikupa lisaa na dakika kadhaa, hizi zingine zina include maombi, wito wa kuokoka, vitu kama hizo. Unaongea nini mchungaji? Vipengele ambavyo mtu anaweza akavishika sasa akaanza kuvitendea kazi kama unahubiri, havitakikani vipite vipengele vinne kama kwenye mahubiri, unless ni darasa kama hili. Lakini kama unahubiri, nataka nikupe kanuni za kibali. Huwezi ukasema kanuni 12 za kibali ukazimaliza zote hapa. Hakuna aliyeshika hata kimoja. Ukitaka kujua ninachokuambia ulize leo wamesema kanuni gani? Anasema mimi sijui, muulize mchungaji. Kwa sababu hizi zote ulizosema zilimchanganya, ameandika anasema nitazisoma baadaye. Hata soma. Just four. Inatakana ujumbe wako uwe kama vile wanavyotengeneza filamu. Unajua wanavyotengeneza filamu? Hizi tamthilia ambazo unazitazama zinaitwa season. Wanaweka kafupi lakini sharp. Inaisha na bado unatazama TV and then wanachomeka tangazo. Hiyo ndio inaitwa prime time. Hilo tangazo analichomeka kwa sababu anajua hujaondoka.
Bado unangoja tamthilia, anakuambia utaiona wiki ijayo. So wiki ijayo unataka uione tena. Bwana Yesu asifiwe. And that's why mchungaji natakana utengeneze ujumbe sharp, mfupi kwa muda. Kuna watu ambao wako hapa mchungaji, unapanda madhabahu saa 4 unaongea mpaka saa 7. Mtu analala, anaamka. Alafu anakaa kidogo, anaangalia wenzake kama walimuona, anarudi kulala. Analala, anaamka, anapata unaendelea, anaenda chooni. Yule ujue ya kwamba hamjasafiri naye, ulimwacha nyuma siku nyingi, hata rudi. Sharp and very short. So ujumbe wako unatakana uwe swift. Na kwenye upande wa ujumbe, nisikilize, hii ya sharp, swift and powerful nimekupatia tu mechanism jinsi ya kuupeleka, lakini kuna content. Mungu amekupa mwongozo kama mchungaji, ujumbe wako unatakana uwe na nini. So lazima ubalance. Ujumbe wa mchungaji unatakana uwe na vitu vitatu, sio mara moja, lakini mara kwa mara. Utaiona katika Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 31, anakuonyesha content ya unachohubiri. So hii inamaanisha lazima kwenye kanisa lako, kama unataka watu wawepo, lazima ubalance unachohubiri. Ukiangalia ile andiko anasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa. Hilo neno kujengwa kwa Kiingereza ni it was edified. Nitakuonyesha, nitakufafanulia. Namba 2, likaendelea kuongezeka katika kicho cha Bwana, the fear of the Lord, and then na faraja ya Roho Mtakatifu. Hili andiko linakupa content, ama kama una shida ni ubiri nini, hili andiko linakupa cha kuhubiri. Number 1, ujumbe wa mchungaji kila saa unatakana uwe na uwezo wa kujenga watu. You build them. Asiyejua kuomba ajengwe, ajue jinsi ya kuomba na kujisimamia. Asiyejua kutoa ajue kwa nini anatakikana atoe sadaka, aitoe wapi, atoe vipi. Inamjenga kwenye mahusiano, inamjenga. So lazima uhakikishe kile unachowapa kinawajenga. Unajua maana ya kujenga? Inamtoa mtu mahali na inamsogesha mahali pengine. And then ukiangalia cha pili pale anasema kicho cha Bwana. Maana yake unatakana uwe na ujumbe wa kuonya. It warns the people. Tulichokuwa tunafanyiwa hapa na Pastor Carlos, alikuwa na kuonya madhara ya dhambi. Anakuambia ukifanya hivi, hiki ndio unaua. So lazima uwe na ujumbe ambao unaonya. But ukisonga mbele anasema lazima huu ujumbe uwe na faraja ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Ni ujumbe ambao unawapatia watu tumaini. You are giving them hope. Asiye na kazi anatakikana asikatishwe tamaa ya kwamba mimi nakuambia uchumi ni mgumu, usipojitetea Bwana wewe ndio umeisha hivyo. Hakuna kazi siku hizi. Unamkatisha tamaa. You give them hope. Lazima wape tumaini. Wewe nakwambia, yaani unawakatisha tamaa kweli. Ukishafika miaka 45 hakuna wa kukuoa. Yaani wewe uanze kuwaza vitu vingine, pengine ufungue mama ntilie. Unamkatisha tamaa. Lakini lazima uwape tumaini ya kwamba jamani, hata 50 Mungu ana mke wako, ana mme wako, ubavu wako ni wa kwako tu. You give them hope. Sasa tatizo ni hapa. Wachungaji wengi ambao mko hapa, ujumbe wako hauna balance. Kila Jumapili ni mapepo. Every Sunday. Leo ni kubomoa roho za maji. Kesho tunalipua roho za anga. Kesho kutwa tuko kwenye roho za nchi. Kesho inayofika tunaingia kwa roho za mababu. Ina sound vizuri, lakini hawa watu hawajengeki. So washirika wako hawana balance. Unaona hili andiko? Huyu mshirika ana balance, ana tumaini, ana faraja, amejengeka. Sasa hakuna kinachoweza kumhamisha huyu mchungaji. Hata aje nabii pembeni kwako aweke kanisa, huyu hawezi kusonga. Kwa sababu gani? Amejengeka, ana tumaini, na huyu mtu ana faraja ya Roho Mtakatifu kwa sababu una balance. So lazima mchungaji ubalance masomo yako. Unatumia nini kuwaonya watu dhidi ya vitu fulani?
Ukishawaonya Jumapili moja, usiendelee kukaa pale, wataogopa. Songa mahala pengine, njoo uwajenge. Ukishawajenga usibaki pale, toka pale, njoo uwape faraja. So wakiingia wako balanced kabisa. Na kwa sababu hii ujumbe wako kwa njia kama hii, unaona kanisa linasonga mbele kila saa. So one of the things ambayo itaketisha watu katika kanisa lako, number one, ni kiwango cha ujumbe wako. Number two, kitu cha pili ambacho kitaketisha watu katika kanisa lako ni darasa la waaminio, believers class. Mchungaji, usipokuwa na darasa la waaminio, una vitu vitakukwepa, na nitakueleza hapa. Darasa la waaminio ndio linalosimika wageni na nafsi zinazookolewa. Usipokuwa nalo itakuwa vigumu sana vile kanisa lako litaenda kwa kiwango kimoja. Itakuwa vigumu. Darasa la waaminio ni darasa ambalo nalitengeneza ili uimarishe wale ambao wameokoka juzi, ambalo nalitumia kuimarisha wageni ambao wamekuja kanisani kwako. Wacha nikupe mfano. Mimi nimekuja kanisani kwako, mimi sijaokoka. Na mwezi uliopita ulishafundisha zaka. Ulishafundisha zaka mwezi uliopita. Nimeokoka tu. Sijui kitu chochote kuhusu zaka. Nitajuaje? Nani atakuja kunifundisha? Hayupo. So inamaanisha kwenye hili kanisa naelea tu. Nasikia tu wakiongea kuhusu zaka, lakini sina elimu yake. Uwezo wa kutoa ninao, lakini sijui nitoeje. Ni kitambo ulifundisha kuhusu maombi. Mimi nimekuja mgeni, sijui naombaje, sijui wanafungaje katika hili kanisa. So inamaanisha muda wangu wote kama nitakaa mwaka mzima hapa, sina msingi wa maombi, sina uwezo wa kuomba. So nakuwa tu mshirika ambaye nafuata mkumbo tu. Matokeo yake mapigo yangu ni mengi sana mle ndani. So unapata washirika wanaingiliwa sana. Alafu matokeo yake nitakuwa nimebaki mchanga siku zote. So ni mshirika ambaye nakutegemea. And that's why kuna wachungaji ambao wako hapa, ofisini kwako ni issue. Ukienda muda wote unapata watu wamepangana foleni wanataka kukuona. Nikwambie ukweli mchungaji, hiyo sio huduma. Ukienda na njia kama hiyo, kwanza hautakuwa, wanakunyonya, utachoka, huduma itakuwa ni ngumu sana kwako. Lakini darasa la waaminio number 1 linajenga msingi wa huyu mshirika. Ni darasa ambalo unalifanya kwa wale waliookoka, unaweza kuwa kwangu mimi nalifanya kila mwezi. So every month naitisha watu wote mliookoka mwezi wa 7. Na wengi ambao mlikuja wageni mwezi wa 7, hamjajazwa, haujawahi pitia darasa lote waaminio, nina darasa kwa ajili yenu. Darasa langu lina siku 2 tu, lakini hilo darasa lina masomo 4 ambayo ni msingi wa hilo kanisa. Somo la kwanza nitawafundisha jinsi gani unaweza ukalitumia neno la Mungu likakupa matokeo. Na hilo somo linafundishwa dakika 30. Na seasoned pastor, mchungaji wangu mmoja atalichukua, jinsi gani utatumia neno la Mungu. Somo la pili ni faida za utumishi. So namuonyesha huyu mtu faida ya kumtumikia Mungu. Somo la tatu nitamfundisha kuhusu Roho Mtakatifu, nafasi yake katika maisha yako. And then somo la mwisho ni la kwangu mwenyewe nimelitengeneza, jinsi ya kuwa mshirika wa kanisa hili. So by the time namaliza, anajiandaa kwenda darasa linalofuata, ambalo darasa linalofuata atabatizwa na atajazwa na Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Nikwambie kitu, ndani ya hii wiki moja wale wakiondoka pale, anatoka ameshaanza kulipa zaka, anatoka ananena kwa lugha, ameanza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. If you don't, usipofanya hivyo, hawa wanaelea tu. Ukiangalia katika Biblia yako kitabu cha Nehemia, usipowafunulia neno la Mungu wajue nafasi zao, hawatasimama katika nafasi zao. Nehemia sura ya 8 mstari wa 5 and then mstari wa 7. Nalipenda sana ili andiko. Nehemia 8 mstari wa 5 and then mstari wa 7. I love it. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Ukisha kufunua kitabu, yes, inaweza kuwa kawaida kama unavyodhani, lakini kufunua kitabu ni kuwafafanulia hawa watu waelewe. Biblia inasema walipoelewa wakasimama. Mstari wa 7 ndio unaolimaliza hili. Mstari wa 7, angalia. Tena Yoshua, Bani, Sherebia, kama tu vile unavyoona mzee amefanya hapa. Hapa unaweza ukageuza tu tena Carlos, Mole, Pastor George, Nick Shaboka na hao wengine. Biblia inasema nao ni Walawi, wakawafahamisha watu Torati, wanawaelewesha, na watu wakasimama mahali pao. Mtoaji anasimama mahali pake pa kutoa. Mwimbaji amegundua gharama yake, anasema mimi najiunga na kikundi cha kwaya. Mhudumu naye anasema I say mimi naenda kuingia kwenye ushering. Unaona watu wanaingiaje kwenye mahali pao? Hii ilikuwa kama Bible school. Hii ilikuwa kama seminar. Hii ilikuwa kama conference. Akaita watu wamsaidie. Hao watu wakawafungua hao watu. Sasa kwenye darasa la waaminio huwezi ukalifanyia conference, unalifanya wewe kwa sababu hawa ni wachanga hawa. And that's why unachagua masomo ambayo unaweza ukawapa. Na hii inawasaidia hao watu, number 1 watasimama, number 2 wanasimama katika mahala pao. Nina mama mmoja kanisani tulienda kumfanyia uinjilisti. Tulimkuta ni mganga wa kienyeji. Tulimkuta kabisa na mikoba yake. Tukamuongoza sala ya toba, tukambeba, tukamleta kanisani, tukazichoma. Mganga kabisa. Tukazichoma. Tukamuingiza darasa la waaminio, akafundishwa. Siku ya kwanza na ya pili akajazwa, akabatizwa, akaingizwa katika kikundi cha utumishi, akaingia uinjilisti. Yule mama leo hii ana center anaisimamia ina watu 80. Mganga wa kienyeji ana center anaisimamia ya kwake ambaye anaisimamia yeye. Na hiyo center ilianza na watu kama 8. Lakini ameigusa ina watu kama 80. Sasa inakuwa kama ana center kama 3 ziko chini yake. Anawaleta kanisani, anawarudisha, anawafuatilia mganga. Sasa yule angelikuja na umwache tu, ataanza kukuroga na wewe. Sijui kama naeleweka hapo. So ili uweze kuligusa kanisa, mtu wa Mungu, unahitaji darasa la waaminio. Linakusaidia kuimarisha msingi wa hao watu. Na kuambia hivi, mimi nalifanya kila mwezi. Na nikiona idadi ya waliookoka ni wengi, na jinsi ya kuifanya ni kwamba kwangu mimi mtu akishaokoka pap, anaposimama anaenda kukutana na mchungaji na anaenda kukutana na viongozi wa center. So wale watu wanamdaka, wewe unatokea wapi, unatokea wapi, unatokea wapi, anwani zinachukuliwa. Siku ya darasa la waaminio wanamfuata, unahitaji hili darasa. So wanawaleta. So sipotezangi mtu unless ni yule aliyekuja tu na kusafiri. Sio rahisi kumpoteza. Wamekuja kwenye darasa, anapigwa darasa hili chap chap. By the time anatoka pale, yule mshirika ameshaimarika. Namba 3, jinsi gani nitatunza hawa watu? Njia ya tatu ya kutunza watu katika kanisa lako ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost baptism. Watu wa Mungu, niruhusu niseme hili. Nimeona huu ni upungufu mkubwa sana kwa kanisa la Tanzania. Wachungaji asilimia kubwa sana ujazo wa Roho Mtakatifu ni mdogo. Na nitakwambia matokeo ya ujazo usipofanya ujazo wa Roho Mtakatifu, haswa kwa hao wanaookoka na hata baadhi ya washirika wako. Na nitakuonyesha jinsi ninavyoifanya. Usipokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, namba 1, hao watu hawatakuwa. Watabaki wadogo siku zote. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kumtafsiria huyu mtu maandiko. So kwa mara ya kwanza ili asome Biblia aielewe, anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayeleta ukombozi automatic. Biblia inasema alipo Roho wa Bwana pale pana uhuru. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 17. Ninaamini ya kwamba mtu akijazwa na Roho Mtakatifu anafunguliwa. Ndio imani nilionayo na nina uwezo wa kukupa ushuhuda wake. Ukija kwangu unaweza ukakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hutawahi ona foleni ya mtu. Wale washirika asilimia kubwa wamejazwa. So hawanihitaji asitwa. Ukiona foleni ofisini, wale wengi ni wageni.
Na hao wageni sio kwamba anafanya kazi ya kukaa niwasikilize wananipigia story, hapana. Anapoanza tu kuongea anamwambia mama, unahitaji ujazo. Namwambia nenda uonane mchungaji fulani unajazwa. Ndani ya wiki moja anarudi na ushuhuda. Kumbatia ujazo wa Roho Mtakatifu. Tengeneza vijana ambao wana uwezo wa kukusaidia ujazo wa Roho Mtakatifu. Pale ambapo Roho Mtakatifu yupo, pale pana uhuru. Mapepo yataondoka jumla kwa mtu ambaye amejazwa, kwa sababu Roho Mtakatifu atasababisha apende maombi. Roho Mtakatifu atasababisha apende neno, atapenda ibada, atakuwa mwepesi, uelewa wake unapanda. Yule mtu anakuwa kifaa ambacho kinaweza kutumika na Kristo. Na hata ukimweka kwenye kikundi hatakuwa mzigo kwako. Anakuwa mwepesi sana kutumika. Kama kuna huduma ambayo nimeegeza, look, mara mingi darasa langu ninaliita darasa la ukombozi. Darasa langu la waaminio siliiti darasa la waaminio, hilo ni lugha ngeni sana, hawataielewa. So lugha wanayoelewa ni kwamba Bwana Jumamosi, Jumatatu tunaifanya kila Jumanne. Ambia Jumanne ijayo tuna darasa la ukombozi la kufunguliwa. Lakini hilo darasa hakuna cha kufungua pale, ni ujazo wa Roho. Lazima ujue jinsi utapackage. Lugha inayoeleweka hapa ni ukombozi. So nikiwaambia darasa la ukombozi wanaweza wakaja watu 70. Ndani ya hao 70, 30 hawajawahi jazwa. Hao wengine waliojazwa walijazwa wakapoteza hiyo lugha siku nyingi. So ninawafundisha mojawapo ya point, na hicho kitabu nimekiandika mwenyewe. Mojawapo ya point, ili ugombolewe unahitaji ujazwe. Na kama ulijazwa na ukapoteza moto wa Roho Mtakatifu, unatakana uwe refired. Na waambia kabisa, pepo likiona umoto wa Roho Mtakatifu haliwezi likaja kwako. So anakuwa na njaa. Na kuambia tunapoanza kuongea hawa wanajazwa full. Wala ambao walikuwa hawajaanza kujazwa wameanza kunena kwa lugha. Hutawahi muona huyo mtu amepanga foleni tena. Matendo ya uzinzi, matendo ya mivutano, matendo ya kupigana kanisani kwako yataisha immediately kwa sababu hiyo. Lakini nilikuja nikagundua kitu. Kuna watu ambao wana uwezo, hawezi akaja kwenye hili darasa la ukombozi. Ni tajiri fulani yuko mjini, hawezi. So mara kwa mara naifanya ibada ya Jumapili. Nina uwezo wa kuipatia kichwa. Nawaambia hii ni siku ya Pentekoste. Tunajazwa upya. Tunahitaji mafuta mabichi ili tukapige safari ambayo Mungu ametupa. Wanakuja sana. Vifungo vitayeyuka hapa. Mavazi ya kipepo yataondoka hapa. Lazima niongee lugha ambayo wataielewa. Wanaposikia mavazi ya kipepo yataondoka, wanasema na mimi naenda. Sasa kabla nikishafundisha Roho Mtakatifu, nawaita nawaambia kabla sijafanya maombi, unajua hujajazwa, njoo. Siku hiyo watakuja wengi mno, nitaifanya mwenyewe. Tena hiyo ni rahisi kwa sababu nitaifanya na kwaya, wachungaji wapo. Tutakapoweka pambi, unapofanya ujazo wa Roho Mtakatifu unaimba wimbo rahisi. Cha kutumaini sina, wimbo ambao wataudaka haraka, wameingia rohoni. Kwa kweli sina cha kutumaini hapa, nahitaji Mungu tu. Siende kuimba vitu ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. The simplicity of the gospel. Na wepewe wimbo rahisi mno, kwa nishawa tune ya kwamba ikifika ujazo wa Roho Mtakatifu usiende huko mbali, hapa hapa, kila ambacho wanakielewa. Twasema asante, asante. Vyombo vinapigwa, unaona huyu tajiri ameinama hapo, kitu kinashuka faster, ameanza kupiga ndimi hapo, faster faster, wimbo umenoga. Haleluya! Hawezi akakusumbua tena, hawezi akakuaibisha tena. Wakishajazwa pale, tunaenda kwa darasa linalofuata. Fanya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilisaidia kanisa la kwanza. 120 walikuwa wamejificha kwenye kona, hakuna anayewajua, hawakuwa na mahala. Walipojazwa immediately wakajitokeza. Kuna watu katika kanisa lako asipojazwa hawezi kutoka. So ujazo wa Roho Mtakatifu unamfanya atoke. Kuna watu wanapambana na dhambi kanisani kwako, hajui atokeje. Lakini anapojazwa na Roho Mtakatifu, Paulo anasema vitu ambavyo sitaki kufanya ndio ninavyofanya.
Na vitu ambavyo nataka nifanye sivifanyi. Mpaka akalia akasema, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa ajabu? Nani ataniokoa? Akasema sheria ya uzima katika roho imeniokoa kutoka kwa sheria ya dhambi. So Roho Mtakatifu anaingiza sheria ya uzima ambayo inadhibiti dhambi ndani yao. Kesi za uzinzi kwenye kwaya, kesi za uzinzi kwa wazee wa kanisa, huwezi ukazikuta kwa sababu zimefagilia. That's why Yohana alisema ataingia kama ufagio na ataifagia nyumba yake, anaondoa yale madude yote. Watu wanabaki ni wepesi kutumika. Very easy way ya kuchunga washirika ni kuwakabidhi kwa Roho Mtakatifu. That's why nilikwambia juzi hapa kuna ujumbe ambao hutakikani kukosa kwenye masomo yako, na mojawapo hiyo ujumbe ni ujumbe wa Roho Mtakatifu. Hata kama nafundisha hela, nawaambia hela, nitawapa kanuni zote, nawaambia, lakini kuambia kitu, ili hela ikae mkononi unahitaji ujazwe na Roho Mtakatifu. Akikaa juu ya hela yako, mbona zinaongezeka? Kuna mtu hajajazwa hapa kwa sababu wanataka hela ikae mkononi, wameinua mkono. You see, mtu wa Mungu nisikilize, uchungaji ni ufundi. Uchungaji sio kitu tu ambacho unaibuka tu, hii kitu ni ufundi. Lazima ujue jinsi ya kwenda na hii kitu. Ni sanaa hii. This is a profession. Ni ujuzi kabisa na ni skill ambayo unatakana ujue jinsi ya kuwakilisha. You see, ukisoma wanaposema kuhusu ujuzi, kuna ujuzi kama tano. Sijui kama nitazipata zote. There are 5 skills zenye unatakana uwe nazo. One of the skills ambayo unatakana uwe nayo ni skill ya marketing. Ujue jinsi utauza. Skill ya pili ambayo unatakana uwe nayo ni skill ya presentation, uwakilishaji. Unawasilishaje? Ni skill kabisa ambayo unaenda kusoma, unawasilishaje? Unaweza ukawa unahitaji sadaka ya kujenga kanisa, unawasilishaje? How do you present it? Skill ya tatu ni skill ya negotiation. Unatakikana ujue jinsi gani unaweza ukakaa mpaka ukashusha ibe ikufeve wewe. Hizi zingine nitakwambia baadaye. So uchungaji ni ufundi, lazima ujue ni jinsi gani unaweza ukawa na somo la utakatifu, lakini nina wasiwasi jinsi unavyoliwakilisha sasa. Hawatakuja. But there is a way inaweza package utakatifu, ndugu yangu. Yaani watakuja wote. Kitambo wajue nilikuwa naongelea utakatifu, nimefika kipengele cha mwisho. Why? Lazima ujifunze ufundi huu. Jaza watu wako wajazwe na Roho Mtakatifu. Ndio sababu wanasema watu wangu watajitoa kwa hiari siku ya uweza wangu. Washirika wanajitoa kwa hiari, Zaburi 110 mstari wa 3. Unataka uone washirika wako wanajitoa kwa hiari, sio kwa maneno yako, siku ya uweza wangu. So uhai wa Roho Mtakatifu ndani yao unawafanya wanajitoa. Utashangaa ukiwa na mradi fulani, watu wanainua mkono wanasema, Pastor, tunaweza kuonana na wewe? Huu mradi niachie. Watu wangu wanajitoa kwa hiari. Anasema watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, na Roho Mtakatifu ni uweza wake. So akiwakamata hao watu wanajitoa, utaitisha kikundi fulani cha maombi, unaona wamejitoa kanisa nzima. Juzi nilikuwa naanzisha kikundi cha intercession. Intercession. Niliona kikundi cha maombi kipo, lakini kuna vitu fulani ambavyo nimepata mfumo fulani nataka tuwe tukiomba navyo. Nikiona andiko naona andiko ni Mungu anayetupa uwezo wa kupata utajiri, uwezo wa kupata utajiri. Nataka nipate waombezi ambalo tunaweza omba hii ahadi itimie. Nataka waombezi, sio tu watu wa kikundi cha maombi. Siku niliitisha na kwamba Bwana, nasajili watu ambao watakuwa kwenye kikundi cha maombi. Idadi iliyokuja ilibidi ni wakati. Kaambia no, hawa ni wengi sana. Mimi nataka watu ambao wanaweza control. Watu wangu watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wangu. So kanisa linakuwa nyepesi kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Now, nilisoma kitu kwa Benny Hinn na nataka nikuonyeshe na wewe. Ukiangalia katika Biblia yako vizuri, anybody mwenye alistand upande wa Roho Mtakatifu kumwakilisha na kumtetea, Roho Mtakatifu alimtendea kitu ambacho ni kizito sana kueleza. Ukiangalia Petro aliposimama akasema, Anania, hauwezi ukafanya hivi ukamkosea Roho Mtakatifu. Sasa unaofuata, Roho Mtakatifu alikuwa amewezesha mpaka kivuli chake kinaponya.
So anytime mchungaji, Roho Mtakatifu anapogundua ana nafasi kwako, ana mahala katika huduma yako, mchungaji nisikilize, ataanza kukuheshimisha kwa kiwango ambacho hauwezi ukajua. That's why dhambi kubwa ya mtu wa dunia, dhambi yake ni nini kwa Roho Mtakatifu? Dhambi ya mtu wa dunia anasema hawamjui na hawamtambui. That's the only sin walio nayo. Hawamjui. Hawajui hata kama yupo na hawamtambui. Maana ya hawamtambui ni kwamba hawampi nafasi yake. So kila mchungaji ambaye anapatia Roho Mtakatifu nafasi yake na wanamtambua, atakusaidia kulijenga hili kanisa. Ni kitu chepesi sana, hautahitaji kustruggle. Namba 4, jinsi ya kuwatunza washirika kanisani. Lazima utengeneze vikundi vya utumishi. Watu wamekuja kanisani kwako ni wengi, unawahusishaje? Vikundi vya utumishi vinakuwezesha ili hawa watu wapate nafasi ya kumtumikia Mungu wao, na ndio njia ambayo itafanya hawa watu wabarikiwe. So lazima utengeneze vikundi vya utumishi, ndio njia ambayo inatoa mzigo kwako. Ni kitu cha ajabu sana mchungaji, wewe na mke wako ndio mnaofagia kanisa, wewe na mke wako ndio mnaopamba kanisa, wewe na mke wako ndio mko kwenye kikundi cha maombi. Huduma ni ngumu kwa njia kama hiyo. Njia ya kuretain watu, tengeneza vikundi. Mimi nina vikundi 25 kanisani, 25 service groups, na zote ziko hai. Na ukiona nikisema training ni kwamba na train viongozi wao, na kila kikundi kina watu watatu, kina mwenyekiti, kina katibu na kina mweka hazina wake. Hakuna msaada ambao unaweza ukapata kanisani usiponiambia unatoka kwenye kikundi gani. Huwezi ukaja tu kanisani ukasema, oh, pastor nisaidie mtoto wangu, upo kwenye kikundi gani? Na kuna vikundi ambavyo ninavyo kanisani hauwezi ukahudumu kama hujajazwa. One, huwezi ukahudumu kwaya kama hujajazwa. Na kuhudumu kwaya hujajazwa sio kwamba utaniambia tu nimejazwa na kufanyia interview. Kwaya iko chini yangu na mama direct, haina mjadala. Ni mimi, mama na mchungaji. Yule mchungaji number 3, mama number 2 ndio mlezi, mimi ndio mwenyewe. So ili uingie kwaya una apply. Una apply. Hicho ni kwaya, sio kikundi tu cha utumishi. Kwaya ni huduma. Sasa ministry, na yule anaweza akaua huduma. So ili uingie una apply. Barua itakuja kwa mchungaji, italetwa kwa mama, itakuja kwangu, and then nawaita. Wakishakuja namwambia umejazwa? Hebu nena kidogo. Nisikie. So nikisikia ndimi za tete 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 tete, namwambia hapana, bado. Bado. Unahitaji ubatizwe. Lazima nimuone huyu mtu amejazwa. Ndio ukomavu ulio kwa madhabahu pale. Inakata sana zinaa, inakata sana upuuzi, mivutano inakata. Kikundi cha maombi, siwezi kukuruhusu ingie tu kwa sababu utaniletea shida kule. Utaenda kwenye uombezi kule utapigwa na mapepo. Jazwa. So kuna vikundi ambavyo siwezi, uongozi wa kanisa, kikundi cha meza ya Bwana. Huwezi ukawalisha watu mwili wa Kristo na haujajazwa. Utaniletea matatizo. So kuna vikundi ambavyo vipo very serious na mimi. Wape watu nafasi watumike. Kuna kikundi cha usafi, wanakuja kuosha kanisa kila Jumamosi na kila Jumapili baada ya ibada. Ni kazi yao, wanaosha viti. Kuna wakati watakuja watabeba viti vyote waende wavioshe viwe visafi. Kanisa liko safi, lina viongozi wao. Kuna kikundi cha mapambo. Yaani mnamaliza ibada hivi, wenyewe wanajua maua yatapatikana wapi. Walishaingia, wameshabadilisha maua, wanakaa vikao vyao, wanaomba, na kila kikundi kina siku yao ya maombi. So unaona hii inasambaza maombi kwa kanisa. Kila kikundi kina siku yao ya maombi. Nina kikundi cha uinjilisti ambacho kina siku mbili ambazo lazima kilete nafsi. Na nakuambia hivi, wakichomoka tu waingie hapa. Wakiingia hapa saa hii kutoka saa 4, by the time watarudi saa 9, wana watu karibu 60. Na wale wamesha trainiwa na uwezo wa kukabili pepo lolote, na ana uwezo wa kufanya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sometimes wanaweza mleta alishajazwa. So ambia pastor, huyu tumeshampata amejaa bwana. Huyu ameshajazwa, unaweza kumpitisha msasa tu. Kikundi cha uinjilisti. Kuna kikundi cha IT. Wale ni vijana ambao una elimu yoyote ya kompyuta, ingia kule.
So lazima utengeneze vitu. So unapata hawa watu wanapotumika hivi wanajiona kama kanisa ni la kwao. They are part of the church. Na wanapotumika wamefundishwa kwa sababu wamejua umuhimu wa kumtumikia Mungu. Wakimaliza huduma yao wanapiga magoti, wanaomba, Baba, tumekutumikia na ulisema tukikutumikia utatubariki na utaondoa magonjwa. Wanadai baraka yao pale pale. Na ndio sababu unaona hawa watu wanaanza kuinuka, wanaanza kupanda. Nina vijana leo hii ambao unapata, nina kampuni yangu pastor. Nilipata kazi, nilipoanza kutumika nikapata hiki. Why? Unawapa nafasi wamtumikie Mungu. Ndio hii unaiona katika kitabu cha Kutoka. Hili ndio andiko linalotuongoza. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wa 25. Tengeneza vikundi vya utumishi. Kutoka 23 na mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, sio Mungu wako. Hawakusema nanyi mtamtumikia mchungaji. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ninapaka kikundi cha hospitality ambao ni mabinti, ambao ni vijana mabinti, ambao kazi yao ni Jumapili kusimama kwa mlango na kukaribisha watu. Anajisikia vizuri kweli. Saa ingine wanavaa sare yao, unapata mtu amekaa, oh, karibu, you're welcome. Oh, karibu, you're welcome. Hata wewe mwenyewe unajisikia kukaa pale. Badala wakae tu kule, unaona wanakaribisha watu wamevaa vizuri. Hizi vitu mbona tunaziona Vodacom kule, kwa nini tusifanye kanisani? Unaona amevaa vizuri kabisa, kazi yake ni anakuanzia getini pale. Ni saa ya mvua, wana mavuli kabisa. Wana mwavuli. Oh mama, sorry, wamekuchukulia mtoto. Wamebeba, wanaleta karibu, wanamkabidhi kwa Asha. Asha anamleta kwenye kiti. Hapo penye yupo kwenye kiti, mlinzi yupo. Unaona kuna chain fulani ya utumishi. So unapata vijana, wazee, wala ambao ni wakubwa sana, ambaye hawezi enda kwa uinjilisti. Nina vipeperushi fulani vinakaa kama business card, ninavyo. Nimetengeneza vipeperushi kama business card ambayo anawapatia, anayo kwenye gari. So anapokutana na wewe, kuwa mgeni wetu. Kinaitwa hivi, be our guest this coming Sunday. Uwe mgeni wetu. Huyu jamaa akisimamisha gari yake hapo Harrier nzuri kabisa, alafu akutolea, oh jamani, vipi wewe, uwe mgeni wetu. Utakosa kwenda kwa hiyo ibada. Kimetengenezwa kama business card kabisa. I wish ningekubebea. Ni business card na ni kitabu kabisa, kina page kama 40. Anachana tu, anachana viwili viwili, kadogo tu. Kina anwani yangu, kina kila kitu, nini zetu za mtandao anazipagawa. Kwa sababu hawezi kwenda mtaani, anagawa. Tengeneza groups, mtu asiwe na sababu ya kutotumika. Kuna protocol, na protocol nimeigawa, huku mbele nitakuonyesha. Nina protocol ya wamama, nina protocol ya wababa, nina protocol ya vijana. So nikiamua kama saa hii niliamua no, wababa hapana, vijana ndio wananitoa ofisini. So wanajivunia kubebea mchungaji wao Biblia. Ukiona wamefuatana wanatoka ofisini wanapenda. Nikifika mahali nimechoka naambia sana natumia protocol ya mama, vijana kaeni. So kila mmoja kuna kaushindani fulani. Vijana wanataka wafanye vizuri kuzidi wa baba. Nani anafaidika? Mbona Mungu anafaidika na mimi nafaidika zaidi? Sijui kama unanielewa hapa. Wapatie nafasi wamtumikie Bwana. Na mmeona protocol wangu mmoja hapa. Ndio huyu hapa wa vijana. Protocol. Huyu ni wa vijana. Yaani yeye yupo kwa vijana. Sasa tukiwa na mkutano mkubwa tuna combine vijana wa baba wa mama, protocol ni ya pamoja. Twende kazi. Sio mimi nawanunulia sare kwa sababu wanapenda wanachofanya. Wananunua sare yao wenyewe. Saa nyingine watajichanga. Nikwambie faida ya hivi vikundi. Nilikwambia nina vikundi 25. Wewe kama mchungaji nitakupa faida na huko mbele na vingine. Ikifika siku pengine ni birthday yangu, wanataka kumheshimu mchungaji, badala ya toa ndugu toa dada. Hii haipo, toa ndugu toa dada. Unaonaje kwaya imejichanga kutoka kwa mfuko wao wana 200,000. Ulinzi wamejichanga kwa mfuko wao wana 100,000. Vijana Sunday school wamejichanga wana kitu. Hawa wote wakiweka pamoja, wakikuletea hili dude kwa meza yako mchungaji, unaona vimulimuli. Sijui kama naeleweka hapa. Haihitaji pressure, na wanajua tarehe yangu ya kuzaliwa, wanajua tarehe ya mke wangu ya kuzaliwa, njia ya kuheshimu mchungaji wao. So wanayo matoleo yao. So unapata kila mmoja siku ya birthday ni issue.
Na wakija hapo, wakija kukumwagia mara moja, baba, tumekuja kukuheshimu, asante kwa kutubariki. Hivyo vikundi ndio faida ya vikundi. Anasema ujue sana hali ya kondoo wako. Alafu ukisoma pale chini anasema mbuzi itakuwa kwa ajili ya mavazi yako. Alafu manyoya ya kondoo kwa ajili ya mavazi. So hivi vikundi vitafika mahali vinamtumikia Mungu, lakini unapata vinakusaidia. Ada utakosaje kulipa ada ya watoto? Utaishije? Yani utashindwaje kufanya kazi ya Mungu? Na sio kwamba umewalazimisha, wanaifanya kwa hiari. Nina mradi nataka kuufanya. Nikija leo hii niambie kwaya sementi mifuko miwili, kikundi cha maombi sementi mifuko miwili, ushirika wa baba mnanunua nondo 5, wamama mnafanya hiki. Hiki kitu nina uwezo wa kukifanya ndani ya mwezi mmoja kimesimama. Wakati nilikuwa nanunua panel, nilinunua na vikundi vitatu, wa baba, wa mama, vijana. Mwambie Bwana, tumekuwa tukikodi panel, hatuwezi kuendelea kufanya hivyo. Mara ya kwanza tulipa milioni 6, mara ya pili nimelipa milioni 6, mara ya tatu milioni 6. Tumempatia huyo bwana milioni 18. Tuendelee ama tusiendelee? Akasema mchungaji, hapana, hapana. Nikamwambia nimepata panel kwa mchina mahala inauzwa milioni 59, tunajigawa. Wa baba leta 25, wa mama leta 15, vijana leta kiasi fulani. Sisi kama kanisa tutakuja na kitu fulani. Ndani ya mwezi mmoja imetimia. Hakuna pressure hapa. Hakuna kuhangaika. Kwa sababu gani? Wapatie nafasi. Sasa hiyo panel wakiiona sio ya kwangu. Siwezi nikaifunga nikasema nimechukua panel yangu, wanakupiga. Wanajiona kama kanisa ni la kwao. Wanajiona sehemu ya utumishi wa Mungu, na Mungu anasambaza pale baraka kwa kiwango cha hali ya juu. Wanainuliwa, wanapandishwa ngazi. Tengeneza vikundi vya utumishi. Namba 5, tengeneza makanisa ya nyumbani, home cells. Makanisa ya nyumbani yapo kwa ajili ya kujali washirika. It is for care. Makanisa ya nyumbani yapo kwa ajili ya ufuatiliaji. Yanafanya ufuatiliaji. Mchungaji nisikilize, njia hata ya kulea watumishi, wachungaji huku chini unawaanzishia kule. So nilichofanya, mji wote wa Mwanza nimeugawa katika zone. Zone moja ina cells ama makanisa ya nyumbani 15. Kila zone ina kanisa la nyumbani 15, and then anapewa mchungaji. Akiizalisha iongezeke na igawa. So leo hii zimeongezeka, sina mahali pa kuziweka. Saa hii imebidi nizikate, na nimezikata zimefika 150. 150 zones ambazo sasa imebidi nianze kutrain. Nachukua watu ambao wanamuona huyu yuko vizuri, nampa zone, na zone anairan kama kanisa. Sometimes ibada za katikati sihitaji kuzifanyia kanisani. Ibada ya katikati wao wanaifanya siku ya Jumatano kwenye zone zao. Ibada ya Alhamisi ndio tunafanya huku. Sasa nisikilize, zone zipo kwa ajili ya ufuatiliaji. So ukikosa kuja ibadani, tayari mchungaji atakuwa amekuuliza, vipi sijakuona kanisani? Alafu zone zipo kwa ajili ya usafiri. Nilifundisha hapa mwaka jana, Mungu anasema compel them, washurutishe. Zone ndio inayoshurutisha. Hawa viongozi wa center anaweza akajua. Unapata kiongozi wa center ana ice ambaye amejaza watu ice nzima. So wakija Jumapili wakimwaga mara moja pa, yani hilo kanisa ndani ya dakika 45 limejaa, halina mahala pa kuweka watu. Kwa sababu kila zone inaleta watu, kila center inaleta watu wake. So unapata kuna center zingine ambao wanakuuliza, pastor, gari letu limekuwa ndogo, tupatie coaster. Na nikiwapa coaster mimi nitawasaidia walipe upande mmoja na hao watalipiwa wakirudi. Na sio mimi ninayelipa. Sadaka ninayoipata kutoka Morning Glory asubuhi Jumatatu, hiyo ibada imegeuzwa ni madhabahu, ndio inayotumika katika kusafirisha watu. So wanaposali asubuhi Jumatatu wanaleta sadaka zao madhabahuni. Hiyo sadaka ninaichukua, hii ndio itarudi, hii ndio itafadhili usafiri, hii ndio itafadhili wainjilisti wanapoenda kwenye vituo vyao. Gawa kanisa lako kwenye makanisa ya nyumbani, itakusaidia sana kwenye kufuatilia. Mtu akipata msiba Kwenye kanisa lolote la nyumbani, kabla sijaenda, kabla hata taarifa haijafika, inatakana watu wanne kutoka kwa senta yake wameshamfikia na watalala pale mpaka msiba uishi. So malalamiko ya kwamba hatusaidiwi haiwezi kuwepo. Na hiyo zone walioenda ni watu wa senta ya huyu mtu. Zone itakapopata taarifa ya kwamba bwana mtu wetu kwenye senta ya zone yake amepata shida, mchungaji wa hiyo zone ndiye ataenda kuzika, sio mimi ninazika. Sikumbuki mara ya mwisho nimezika mshirika mimi. Yule mchungaji ndiye anatakana asimamie msiba wa zone yake, na anaenda na watu wa zone yake, ni wengi hata kuzidi mimi. So sisi tukitaka tu, na wanatoa hela kwenye mfuko wao. So ibada zao wanazofanya Jumatano, hela wanayopata haiji kwetu, inaenda kwa mfuko wao. Wakitaka wana uwezo wa kufanya ibada ya asubuhi, maombi, chochote wanachopata inaenda kwa mfuko wao. Akipata shida mtu. Sasa huwezi ukaniambia unataka kuoa nikakufungia tu ndoa madhabahuni, haiwezekani. Lazima nipate recommendation kutoka kwa mchungaji wako wa zone. Huyu mtu ni mshirika? Ndio ni mshirika. Tabia yake ikoje? Mchungaji, huyu jamaa yuko vizuri. Kama yuko vizuri basi nyinyi zone yake nataka nione mkiwa mbele kwake. So unaona zone inakuja na kanga, imekuja na zawadi, wanamuimbia, wamejaa kwenye harusi yake. Kwa sababu gani? Wanamchangamkia mtu wake. Tengeneza zone, pastor. Kanisa la kwanza lilikuwa na kitu kinaitwa kanisa la nyumbani. Liangalie kanisa la nyumbani hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 42 and then mstari wa 46. Make home cells. Boresha hiki kitu. Nikwambie kitu, nisikilize. Nilisikia kwa Bishop Edebo akisema hicho kitu. Mwili haunenepi na mifupa. Mwili unanenepa na cells. Chembe chembe ndio zinazonenepesha mwili. So the more, that's why unaona mtu akienda gym, akianza kubeba mamisuli, zile chembe zikianza kupasuka na kumultiply, unaona hii kitu inakaa kama mgongo. Amevimba kweli huku, kifua kimesha kuja hapa, kitembea anatembea hivi. Kwa sababu cells zimemultiply, zinatafuta mahali pa kupasukia, usipochunga zinapasukia kwako. So kanisa halitanenepa kwa ibada, kanisa linanenepa kwenye cells. Hawa watu jinsi unavyowatunza, unavyowafuatilia, unavyowasimamia, wanajihisi ya kwamba kanisa lipo karibu nao. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 and then mstari wa 46, sababu ya muda. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Angalia mstari wa 46. Niunganishie na mstari. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Walikuwa na home cells. So wana kanisa la pamoja na wana kanisa la nyumbani. Nyumba kwa nyumba, they were doing it. Na hii ndio iliwaimarisha hawa watu. Naona ukiimarishwa katika jina la Yesu. Ukiangalia Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 19, Paul anaongelea kuhusu Priska. Anasema Wakorintho wa kwanza 16:19, anasema makanisa ya Asia wasalimu. Wakorintho wa kwanza 16 na mstari wa 19, makanisa ya Asia wasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. So Priska walikuwa wanasimamia center. Kuna kanisa lilikuwa ndani ya nyumba yao. Nikuulize swali, Priska anaweza akawa na kanisa ndani ya nyumba yake akaja ibadani akawaacha hao? Anaenda kuwashurutisha. Mtu wa nyumba anayesali kwa kanisa la Priska akiumwa, hata kama mchungaji ajui, mbona Priska na Akila watakuwa washamfikia? Vipi, unaendeleaje? Ameshapewa huduma ya kwanza, ameombewa. And then Priska anakuja kuambia mchungaji, mchungaji, kuna mwenzetu alikuwa anaumwa, alikuwa amelazwa, nimeshaenda kumuona, nimemuombea, naomba umpigie simu. Yule ameshapata faraja. Hivi ndio hawa walikuwa wanalea kanisa lao. You need kuweza kuweka kanisa liwe kubwa sana la kubeba kila mtu, lakini ndogo sana la kujali kila mtu. Namba 6, ni jinsi gani ninaweza kutunza washirika kanisani? Lazima uimarishe ushirika wa kanisa lako, fellowships. Na nitakuonyesha ushirika wa kanisa lako namaanisha nini. Kanisani kwangu nina shirika 4 Na hizo ndio nguzo za kanisa. Sikufundishi ya kwamba hiyo ndio msingi wa Biblia, but nakupa mfano tu. Hizo shirika nne ndio nguzo ya kanisa. Nina ushirika wa wamama, Women Fellowship. So kila mama ambaye ni mshirika wa kanisa ni kwangu lazima awe katika ushirika wa wamama. And then nina ushirika wa wababa. Kila mwanaume ambaye anaingia kanisani pale ili nimtambue ya kwamba ni mshirika wa kanisa, lazima ajiunge na ushirika wa baba. And then nina ushirika wa vijana. And then nina Sunday school ambao ni ushirika wa watoto. Hizi nne, kila ushirika, kwa mfano ushirika wa mama una rais, unampamba kidogo. Yeye ni rais wa mama, ana secretariat ya kwake, ana msaidizi wake, ana mweka hazina wake. Pia wamama ni rais wa wababa na vijana ni rais wa vijana. Sasa sikiliza, hata kwenye wamama nilipoona ya kwamba hawa wamama umri wao unapishana, nimegawa. So unapata kwenye ushirika wa mama inaenda kulingana na umri. So unapata kuna umri kuanzia miaka 20, chini ya miaka 20 yuko kwa vijana. Lakini kuanzia miaka 20 mpaka itakapoelekea kwenye 20 na is it? Kuanzia 20 mpaka 35 yupo kwenye ushirika wake ambayo inaitwa Esther. Wana kiongozi wao. Kwa nini? Hawa 20 mpaka 35 pastor wana uhitaji mkubwa sana. Ukiwaweka na wengine wanaenda kuumiza wenzao, kwa sababu hawa bado wanazaa. Bado wanazaa. So unapata kidogo amejifungua, anataka waende wamtembelee. Anayeenda kumtembelea alimaliza uzao siku nyingi, anaona kama anachoka. Alafu wana ugomvi mno kwa sababu bado ni wachanga. So ndoa zao ziko katika hali fulani ambayo sio nzuri. So badala uitishe masomo ya ndoa na unapiga kila mtu ambaye hata hana mpango wa ndoa, nina uwezo wa kuita mkutano wa ndoa na niite Esther tu peke yao. Njooni hapa Esther wote mwenye uko kwenye age hii. So unaweza kuongea nao. Hawa ndio watafundishwa kuhusu kumpatia mume wako karanga. Hivi mtu ambaye ameshapita umri utamwambia kuhusu karanga, anajua mambo ya karanga hapa? So unaona hicho unachomuongelesha unaharibu muda. Lakini kwenye Esther ukiwaambia vitu kama hivyo, kumwambia oh, vulia mume wako socks. Mtu ana miaka 70 kwenye ndoa unamwambia vulie mume wake socks. Anavua socks ya kufanya nini? Hata anamwangalia anacheka, anasema hili kanisa jamani litatufanya mambo. Sasa Pastor George atatuonyesha mambo. Unaona ule ujumbe unaharibika. Lakini Esther ukimwambia anakuelewa vizuri sana. Esther ndio utampa maonyo ya kwamba unatakana utii mume wako. Akiingia simama. Ile ni Esther. So sometimes unahubiri vitu vizito sana, lakini ni kama unamwaga mtama mahali ambapo hapahitajiki. Yes. Lakini kuna kundi la miaka 36 mpaka 49, Rebecca. Wale ni wanabiashara. Wale tatizo lao kubwa ni watoto. Watoto wao wamebalee. The adolescents, ajue afanyeje. So anataka ajue malezi, how to handle teenagers. So nikitengeneza semina na waita nawaambia watu wote mlio kwenye Rebecca, njooni. Nataka kuwaonyesha malezi ya watoto. Nataka niwape maandiko ya kuomba nayo. Unaona hawa ni rahisi sana kurelate. Alafu wale hata nikiwaunganisha pamoja wanajadili biashara. Wengi wao wako kwenye fee. Hawa Esther hawana fee. Mtoto bado yuko chekechea. Hawa wako kwenye fee. So ukiwaambia waamini Mungu wanaamini sawa sawa. Hawa wamefika mahali pa mradi, nikianza kuwasukuma niwaambie mje na waume zenu. Message ambayo nahubiria waume zao ni kwamba baba, toka kwenye nyumba ya upangaji. Tengeneza, nunua kiwanja cha kwako, watoto wanakuzidi sasa. Mama anajisikia pastor ongeza. Unaona anakuambia pastor. Yaani yule mama anakuambia pastor ongeza. Hawezi akahama kanisa yule. Anaona kama unamsaidia, unamwambia mzee huwezi ukaishi miaka hii bado unapanga, nunua kiwanja. Wanasema amen. Unaonyesha kuhusu uwekezaji. And then nina team ambayo inaanzia miaka 50 kuelekea miaka 100, Sara. Wale walishamaliza kuzaa siku nyingi. Wale hizi vitu za karanga walishasahau siku nyingi. Wale wanatakana wajifunze uzee, jinsi ya kumanage uzee. Wale ndio waombezi pamoja na mimi. Naambia nyinyi ni prayer partners wangu. Nisaidieni kulea hawa Esther. Sichukua mmoja pale. So unapata wamechukua huyu achukue huyu achukue, wanaomba nao. Kanisa kama hilo nani atatoka?
Weka ushirika na sehemu kwa vijana. Nao nisikilize sehemu ambayo ninaingia. Hivi vikundi vyote ambavyo nimekuambia, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia sana. Hivi vikundi vyote nimekuambia vya utumishi pamoja na ushirika, hivi vyote vina grupu ya WhatsApp. Vyote, na mimi nimo ndani kwa kila grupu. Sasa nikiwa na tangazo, ndio sababu huoni vipeperushi vyangu, ndio sababu unioni sana kwa TV ama wapi. Nikiwa na tangazo, hata leo tu nikitaka kuwakumbusha jamani na kukumbusha ibada, hilo tangazo moja nikilisukuma kwa zone zote, nikalisukuma kwa ushirika wa mama, wa baba, wa vijana, nikaleta huku, limetembea kanisa nzima ndani ya dakika 2. So huna mzigo. So kila mmoja ameshapata taarifa. Nina kitu chochote ambacho nakihitaji, na nataka kitu kuhimiza, nimepata ufunuo fulani, nina ombi fulani ambalo nataka waombe, ninataka kuwaamsha usiku wa manane. Very simple, nawaambia jamani, nimepata uwisho na Bwana. Wote nawaomba tusimame kwenye zamu ya usiku wa manane, tumia andiko hili. Nimetembea kanisa nzima, 80% lazima itafanya hiki kitu. Nina uhitaji wowote, nataka kumnyonga shetani. I want to suffocate him. Nataka nimfinye mpaka apoteze pumzi. Very simple. Naitisha maombi ya kwaya, naitisha maombi ya sanctuary, naitisha maombi ya kila kikundi. Nawaambia jamani, hiki kitu kinahitaji maombi ya kijeshi. Hakikisha umekipatia lisaa. Ndio baba, tumekuelewa. Ananyongwa kule, ananyongwa kule, ananyongwa kule, ananyongwa huko. Hauwezi ukampata anapumua hapa. Haleluya. Anafinywa sawa sawa. Mzigo hauwezi ukawa nao. Hapa wanakaa, wanakuona kama ni watendakazi pamoja na wewe. Unaweza ona jinsi unaweza kubeba hili kanisa, na unaona jinsi hao watu wanaanza kuitana. So hata wenyewe wakiitana, unaona Esther ana uwezo wa kuzaa Esther mwenzake. Rebeka anaweza akazaa Rebeka mwenzake. Sara ana uwezo wa kuleta Sara mwenzake. Mwanzoni nilikuwa na wamama wa umri wa miaka 70, walikuwa wawili tu. Leo hii wanaelekea karibu 40. Wameitana, njoo huku. Mchungaji ana sisi. Nikiwa na jambo nyeti ambalo nataka maombi yaliyokomaa, naita Sara. Mwambie Sara, mimi ni mtoto wenu. Hili swala linanipa uoga. Naomba tuombee hiki kitu. Hawa walishamaliza hamu ya kukula chakula hawakulikuli. Wameshashiba hawa. So hawa kufunga tatu kavu wanakuchapia vizuri mno. Tatu kavu, Sara. Sara tatu kavu ni kama anakunywa maji tu. Yaani alishamaliza hamu ya chakula siku nyingi. So jamaa anakuombea, anakufungia, anakuambia mchungaji usiogope. Tuko na wewe. Siku ya tatu naenda kufungua nao. Unaona kabisa hiki kitu kimeenda. Wote wanashangilia ushindi wao. Watu wa Mungu, kufanya huduma ya Mungu haitakani kuwa mzigo. Nilisikia Mungu akisema hamtasema tena mzigo wa Bwana. You will not say again the burden of the Lord. Alisema toeni hicho kitu kwenye kinywa chenu. Hiki kitu sio mzigo. Mzigo tulio nao ni msalaba tu, kama vile Carlos alikuwa anatuambia. Ni ile dhabihu ya kutengeneza hizi vitu. Na kanisa kwenda ni rahisi. Anza hata na watu wachache. Ninaye kuongelesha, sikuongeleshi kwa sababu nimebahatika sana. Nilianza kanisa langu na watu 13. 13. Sio kwamba nimedondoka tu kwa muni huko, alafu hapa Pastor George ana bahati. Nimeanza na watu 13. Nimeona likikua. Nimeona likisonga. Hivi vitu vingine nimevipata mbele ya safari. Sara, Esther, Rebecca sikuisoma kwa kitabu chochote, nilikipata kwa magoti na nikawagawa, na kama nilivyokuambia. Leo hii nikisema hawa watu, nina sadaka inaitwa Tegemeza Wachungaji. Inafanyika katika kipindi fulani, sio mimi tu, wachungaji wote. Ya kwamba Bwana tunataka kutegemeza wachungaji. Inafanyika Januari, inafanyika mwezi wa 4 kwa Pasaka, itakuja kufanyika mwezi wa 8, alafu inaweza ikafanyika Disemba huko free. Nikisema tegemeza wachungaji, nikitoa bahasha, natoa bahasha ya kwaya, tegemeza wachungaji. Sanctuary, tegemeza wachungaji. Security, ushers, wamama, wababa, vijana, Sunday school, tegemeza wachungaji. Wakirudisha hiyo sadaka, nikisema nigawie kila mchungaji, hakuna anayeweza kupata chini ya 500,000. Mchungaji, ulikuwa unaamka tu alafu ukaibuka 500,000 ndio hii, utahama. Hata wewe mwenyewe unaona kabisa I say hapa ndio mahali pa kukaa. Na kitu rahisi, na sio kwamba wanaifanya kwa pressure. Wanarudi tu kwenye vikundi vyao. Wanarudi kwenye vikundi vyao, wanaitana.
Wanalimiliki kanisa lao, wanalijidai na kujivuna na kanisa lao. Hiki ndio kifupi ambacho nilitaka kukuonyesha. And then mwisho namba 7, unataka kuliguza hili kanisa lako, tumia sana mtandao. Make use of social media. Kanisa la mtandao kwangu lina watu 100,000 na karibu wanaelekea 115, 115, kanisa la mtandao. Social media. Egeza katika mtandao, mchungaji. Unaanzia mahala. Unaweza usifike huko ambapo nimefika, anzia mahala. 1, tengeneza tabia baada ya ibada Jumapili, watu waliookoka na wageni waliokuja. Si amekuja Jumapili, mmemaliza ibada. By the time anaondoka, hata kabla hajafika nyumbani, ujumbe umeshamfikia. Oh, tunakushukuru sana kwa kusali pamoja na sisi. Tulijisikia vizuri kabisa kwa wewe kusali na sisi. Nina imani ulibarikiwa, na usisite kuonana na mchungaji iwapo na kitu chochote, na ninakukaribisha tena katika ibada yetu ya katikati ya wiki, na pia nakukaribisha katika ibada ya Jumapili. Tunakupenda bure. Na ina signature ya kwangu imekuwa scanned. Tunakupenda bure. Hivi huyu alitoka kwako ambao hujawahi mtumia message wewe. Amekuja huko ameshakutana na message, tunakupenda bure. Atarudije? Na hiyo message imeshampatia, kumbe kuna ibada nyingine. Imempa na muda. Tumemtumia Jumapili. Yaani hii imetumwa Jumapili jioni. Kuna mchungaji anayeshughulikia hicho. Nao sikiliza. By the time itafika Jumatano tunatuma nyingine kama kumbusho. I say tunaamini kabisa neno ulilopokea Jumapili umesimama nalo. Tunakukaribisha tena katika ibada ya meza ya Bwana ambaye ni siri ya nguvu zetu. Ibada yako ya katikati ya wiki itakuwa, kwa sababu ni mwaliko rasmi. So lazima ujifunze kutumia social media. Washirika ni wepesi sana kusahau. Anaweza hata akasahau ulitangaza nini ibada ya katikati. Tengeneza kipeperushi, tuma. That's why nakuambia ukitengeneza hao watu, hakikisha umeweka kwa group ya WhatsApp ambayo una uwezo wa kucontrol. Na hizi group za WhatsApp kuna nidhamu yake, kwamba huwezi ukawa unatuma tu vitu pale. Vijana wana group lao la WhatsApp, wana maswali wanaulizana kila kwa wiki. Is it Jumatatu or so wanaulizana maswali ya mahusiano. So kuna mtu anatengeneza hilo swali la mahusiano, alafu anatengeneza mjadala. So wanajadili na ucheki. Nikiona mahali wamepotea naingia ndani. Lakini nawaacha wanaenda we. Mtu anauliza swali la kawaida sana. Hivi ni sahihi kuolewa kwa mtu hana kazi? And then wanaanza mjadala. Ah, bora moyo. Mwingine anasema kwani moyo utakula moyo wewe, utateseka wewe. Wanaanza kujadiliana pale, wanalumbana kweli. Mimi nawaona tu. Unaona hapa ninaanza kucheki nani anaweza kuwa kiongozi. Naona jinsi wanatoa point. Naona ukuaji wao. Wakijibu naliachia pale. Ikifika siku fulani wanaibua swali lingine. So huo mjadala, hiyo mtandao unasaidia. And then hiyo group ya WhatsApp inatumika sana kupongezana kwa ajili ya birthday yao. Si yeyote ambaye ana birthday, unaona picha imeshasukumwa. Oh, happy birthday my sister. Wote wameingia. Oh, dada yangu, uongeze siku nyingi. Yule hata kama hujampa zawadi, anajihisi ya kwamba anapendwa. Kuna watu wananijali. Hao ni vijana. Una uwezo wa kufanya chochote unachoweza kufanya. Niruhusu maswali kwa sababu ndio mwisho wa somo langu kwa leo. Amen. Wangapi wamebarikiwa hapa? Usisahau kama utatoka kwenye mkutano huu, kanisa linakuwa na hivi vitu vitatu. Upako utaleta watu. Kibali kitawaketisha hao watu. Hekima itawatanua. Hiki nilichokuambia zote ni mbinu za hekima.